And felt from around the world.
Now, a split has emerged between Mavoko Member of Parliament Patrick Makau and Machakos Deputy Governor Francis Mwangangi that could see a Wiper Party split down the middle. Mwangangi claims that Makau has disrespected Wiper Party leader Kalonzo Musyoka and now wants Makau to resign from the party. This comes days after Makau accused former Deputy President Rigathi Gachagua of interfering with Wiper Party.
I want him to come back to Wiper. Sitaki apotee na huko, hiyo direction anapitia ni ya kupotea. Aache kujibu Kalonzo na Gachagua kwa magazeti ama kwa vyombo vya habari. Ikiwa ako na issue aende akae chini. Paying people to demonstrate at simply because Mheshimiwa Kalonzo and Gachagua came around here. Si ulipe kila siku. Bado ikiwa utaenda utaenda. Tuheshimu na tuheshimiane. Hiyo hapana. Haiwezi kuwa, na nimeona whenever our party leader is visiting this county, mheshimiwa hapa anapotea ama ako na sababu ya kuto attend. Juzi tumekuja hapa, amekuwa hapa akaonyesha a lot of disrespect. We have Political Parties Act ambayo inasema ukionyesha nia ya kuassociate na chama kingine isipokuwa ile ilikupeleka mahali ilikupeleka wewe, you are deemed to have gone. Sasa yeye wakati party leader anakuja hapa, tunakuja hapa sisi zote, akuji. Nimekuwa hapa na party leader, nimekuwa Mlolongo na party leader, nyinyi mnajua. Party leader amekuja Machakos Town, ametembea kaunti hili, akuji, anamaanisha nini?